السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana Ijumaa, siku tukufu miongoni mwa masiku matukufu, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ibada yetu ni yenye kukubaliwa na ajalie dhambi zetu zenye kufutwa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, walio vitandani Mwenyezi Mungu awainue salama, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe kwa kadri ya nia yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa sunna na miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa binadamu ni kuwaletea mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa kanuni zake ni kuleta mitume alayhimus salatu wassalam, mitume ambao watawaongoza binadamu. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejalia ana manabii. Hikma ya Mwenyezi Mungu imejalia manabii peke yake aliyowatumiza wakawa ni 124,000, na mitume mursal aliyowatumiliza ikawa ni 313. Hii ndugu zangu yamaanisha kuanzia Mwenyezi Mungu auumbe ulimwengu, mitume aliyowaleta ni hao peke yake. Manabii ni 124,000, mitume mursal ni 313. Miongoni mwa hikma za kuletwa hawa mitume ni sisi tuwaige mitume kama wale, na mitume wale wawe ni uswa kwetu sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana uwezo kujalia mitume wetu ni katika malaika. Mwenyezi Mungu alikuwa ana uwezo kutuletea mitume katika majini. Mwenyezi Mungu angelikuwa ana uwezo kutuletea mitume katika wanyama, lakini hikma ya Mwenyezi Mungu ni sisi binadamu, mitume wetu watokane na sisi binadamu. Amezaliwa, watu wamjua namna alivyokulia, ameoa, ana watoto, yajulikaniwa familia yake, wajulikaniwa watu wake, kwajulikaniwa namna alivyoishi. Kisha hapo hapo Mwenyezi Mungu yuwamchagua, yuwamfanya ni mtume ili tuweze kumuiga mtume kama yule. Kwa bahati yetu sisi kwa bahati kubwa mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye alizaliwa mfungo 6 katika mwaka wa ndovu katika mji wa Makka, na Mwenyezi Mungu akamtumiliza akiwa na miaka 40, na Mwenyezi Mungu akamuondosha akiwa ana miaka takriban 63. Mtume huyu tunayemzungumza alizaliwa mfungo 6. Tukisema alizaliwa mfungo 6, maana yake amezaliwa huu mwezi ambao leo ni tarehe 1. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeingia katika Rabiul Awwal. Jana mwezi uliandama, leo twahesabu ni Rabiul Awwal tarehe 1 mfungo 6, mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mwezi wa kumswalia Mtume, ni mwezi wa kufurahikia kuzaliwa Mtume Muhammad, ni mwezi wa kila mmoja kuonyesha mahaba yake kwa kiasi anachoweza kwa bwana mkubwa kama huyu aliyezaliwa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni mwezi wa kuzungumzwa sira yake, ni mwezi wa kuzungumzwa tabia zake Bwana Mtume Muhammad. Na sisi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu katika masiku haya ambayo kwamba yameingia ya mfungo 6, mengi tutakayokuwa tukiyazungumza ni kuzungumza mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi Mtume aliishi na masahaba? Vipi Mtume aliamiliana na masahaba? Vipi Mtume alikuwa akiishi na wake zake? Vipi Mtume alikuwa? Vipi Mtume alikuwa? Tumzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu kwanza ni mwezi wake wa kuzaliwa, lakini pia tumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la kujaribu tuige yale mafundisho ya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo ndugu zangu watukufu Waislamu, katika khutba yetu na katika mazungumzo haya ambayo tutakuwa tuko nayo ya Kiswahili, kabla ya kupanda juu ya mimbar, tutakuwa tukizungumza vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawavunji moyo masahaba. Vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hata sahaba akawa katika hali gani, hata sahaba akawa katika dhiki gani, vipi Mtume Muhammad alikuwa hamvunji moyo sahaba wake, hamwambii maneno ya kumfanya yule sahaba akahisi ya kuwa amevunjika moyo. Twayazungumza haya ndugu zangu, ili na sisi tuweze kuiga kitu katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabla ya kuzungumza lolote, dhiki, hamu, kero ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote anayeishi, maadamu yuwapumua, dhiki, hamu, kuwa na kero, mara ameudhika, mara yaona mambo hayamwendei, hii ni sehemu katika maisha. Wala mwanadamu akipatwa na vitu kama hivi haili kuwa yeye labda Mwenyezi Mungu amemchukia, la, limempata jambo ambalo ni sehemu katika maisha, watu wote huwapata. Yule shairi alisema, thamaniyatun Tajri ala almar'i daiman wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun. Akamaliza yale mambo asema thamaniyatun tajri ala almar'i daiman, kuna mambo manane kila mtu lazima yampate. Wala budda lilinsani yalqa thamania, hakuna budi, maadamu wewe ni mwanadamu haya manane yatakupitia. Akasema jambo la kwanza sururun, kuna wakati huwa una furaha. Wa huznun, kuna wakati huwa wahuzunika. Wajtima'un, kuna wakati wa kusanyika na watu. Wa furqatun, kuna wakati uko peke yako hauna watu. Kisha akaendelea mpaka mwisho akamalizia masala ya kufa, masala ya uhai, kwamba mwanadamu lazima ayapate haya masala, haya mambo manane. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu kuamka leo sina raha, au jambo fulani limetokea limenitia dhiki, au jambo fulani limekuja limenikosesha raha, hii ni sehemu katika maisha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alituambia, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Mtume asema Muislamu akipatwa na dhiki, akipatwa na makero, akipatwa na mawazo, akipatwa, Mtume asema mpaka mtu akidungwa na mwiba, watembea kwa bahati mbaya mwiba ukakudunga, watembea kwa bahati mbaya ukakungua, ukucha ukatoka au ukakatika, haya yote yakikupata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna madhambi hukufutia kwa sababu ya kupatwa na mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa alikuwa ni mtukufu, maswahaba aliyokuwa nao na wao walikuwa ni binadamu kama Mtume. Maswahaba wa Mtume walikuwa ni kama sisi, miguu miwili, macho mawili, mikono miwili, hawana tofauti na sisi. Yale mambo ambayo yampata mwanadamu wa kawaida kina sisi na hata masahaba wa Mtume Muhammad yalikuwa yakiwapata. Lakini suali ndugu zangu, masahaba kama wale yakiwapata mambo kama haya, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiwavunja moyo? La. Katika sira ya Mtume Muhammad ukisoma, Mtume ilikuwa hamvunji mtu moyo, na hata kama analolizungumza ni jambo haliwezekani kwa wakati ule, Mtume ilikuwa hamvunji moyo. Na nitawapigia baadhi ya mifano kwa Mtume na kwa wengine, na vipi Mtume ilikuwa hamvunji moyo yeyote katika masahaba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfano wa kwanza, wakati alipokuwa Makka na masahaba wako katika dhiki. Ndugu zangu, mkisoma historia ya Mtume Makka ni dhiki. Mtume yuko katika dhiki, masahaba wake wapigwa, masahaba wake wafungwa, masahaba wafukuzwa, mpaka wengine wametolewa mji, kero juu ya kero, masahaba waadhibiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja yuko katika Al-Kaaba, ametegemea Al-Kaaba, na alikuwa ana kishali, hizi nguo ambazo watu huvaa kwa juu. Mtume ana kishali, amejifunika kishali kile na ameketi kwenye Al-Kaaba ametegemea. Khabbab ibn al-Aratti akaja na wenzake kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hebu iangalie hali yetu tulionayo sisi, angalia dhiki inayotupata, namna wenzetu wanavyopigwa, namna tunavyonyanyaswa, namna. Akamueleza, kisha akamwambia Mtume, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana, kwa nini hutuombei dua? Inua mikono tuweni Mtume, Ukiinua mikono ukisema ya Rabbi waondoshe hawa makafiri, wataondoka wote, tutabakia sisi. Ukiinua mikono ukisema ya Rabbi fanya kadhaa, makafiri wote tutabakia. Akawa wamueleza Mtume Muhammad maneno waliokuja kumwambia Mtume masahaba, ukiangalia ni maneno ya watu waliokata tamaa kwamba ikiwa Uislamu ni huu, sisi ni kudhalilika mpaka mwisho. Lakini muangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yuwapa maneno masahaba kuwaondoa katika hali yao ya kuvunjika moyo. Mtume awambia masahaba, awambia kad kana ar-rajulu mimman kana qablakum, haya yanayowapata nyinyi leo hamkuanza nyinyi, na hata waliokuwa kabla yenu walipowaamini mitume pia yaliwapata hawa haya. Kisha Mtume akawaambia, bali wenzenu walipatwa na makubwa zaidi. Ni yapi? Mtume akawaambia, mtu alikuwa akichimbuliwa shimo, shimo lilichimbuliwa, kisha mtu yuatiwa katikati ya shimo, shimo lile lazikwa, ina maana hii sehemu nusu yote iko chini ya shimo. Kisha mtu yuambiwa mkufuru Mwenyezi Mungu. Yule aliyetiwa katika shimo yosema la, siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Yule anayemwambia haya maneno amekuja na msumeno, amwambia huu msumeno nitautia katikati, kichwa, katikati ya kichwa, nigawanye mwili wako, amua umkufuru Mwenyezi Mungu au usimkufuru. Yule bwana amwambia mimi simkufuru. Yule bwana yuchukua msumeno yuutia katikati, yuwamkata nusu mbili, yuwatoka damu, yeye yuwamkata mpaka hakikishe amefika hii sehemu ya chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleza masahaba haya maneno kuwafahamisha kuwa ikiwa nyinyi mwalia dhiki leo, ikiwa nyinyi mwalia matatizo leo, mwalia kuonewa kwa kuwa mmesilimu, hamkuanza nyinyi na hata waliokuwa kabla yenu pia yaliwapata. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam asema mtu yuwakatwa, wama yasudduhu dhalika an dinihi, wala mtu haachi dini, wala mtu halalamiki akasema maadamu adhabu ni hizi, wacha mimi nitoke katika dini. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kina Khabbab, akamwambia wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah. Leo Uislamu mwauona hauna nguvu, lakini Mwenyezi Mungu huu Uislamu atakuja kuupa nguvu mpaka mtu atatoka yuwatembea kwa miguu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, maeneo ya Yemen. Mtume asema mtu watembea peke yake Sanaa mpaka Hadramaut, watembea peke yake, na hakuna mwizi, hakuna gaidi, hakuna adui, mtu yamuogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani ni kipindi ambacho Uislamu utakuwa umeenea, watu watakuwa wana amani, hakutokuwa na dhiki sampuli yoyote. Sasa ndugu zangu, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wetu Muhammad ambaye tumesema hii ndio Rabiul Awwal yake ya kuzaliwa. Mtume Muhammad havunji mtu moyo kwa namna yoyote. Mwende Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na dhiki yoyote utakayokuwa nayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa atakwambia maneno mpaka maneno yale uyahisi kuwa yamekutuliza, bali yamekujenga pale ulipokuweko umepanda juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, msome katika vita vya Khandaq. Ndugu zangu, kama kuna vita Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amevisifu kuwa Waislamu waliingiwa na dhiki, ni vita vya Khandaq. Someni katika Suratul Ahzab, vita vya Khandaq kwa jina lingine vaitwa vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab, ndugu zangu, kwa ufupi ni mkusanyiko wa makafiri na Mayahudi wamekusanyika pamoja kwenda kumpiga Mtume Muhammad. Tutumie lugha ya leo, ni mkusanyiko wa hizi dola za kimagharibi. Kila dola ina jeshi lake, kila dola ina silaha zake, wote wameungana Wampiga mtu mmoja, wampiga Muislamu mmoja. Muislamu huyu anayepigwa hana ambaye kwamba yuwamuunga mkono katika vita vile. Makafiri wa Makka, Bani Ghatafan, Mayahudi na wale mabedui. Mabedui ni wale Waarabu wa mashambani, takriban watu 3,000. Watu 3,000 wote wamefunga jeshi waja Madina kumpiga Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoipata habari akawaita masahaba akawashauri, tufanye nini? Jeshi linalokuja likiingia hapa Madina watauharibu huu mji, tufanye namna gani? Kila mmoja katika masahaba akatoa wazo lake. Salman al-Farisi ambaye wakati huo ndio mwanzo mwanzo kusilimu, huyu ni Mfursi. Salman al-Farisi akamwambia Mtume, mimi niliona kule kwetu Fursi, Fursi ni maeneo ya Iran, kule kwetu Fursi nimeona adui akiwa yuwaja kutupiga na sisi hatumwezi yule adui. Khandakna, watu chimba shimo. Mwachimba vipi? Amwambia tuangalia ile sehemu ambayo adui aweza akaingia nayo, ile sehemu tuchimba makhandak, mashimo makubwa kiasi ambacho adui akija hata akijaribu kuruka na farasi hawezi kuruka. Mtume Muhammad akaipenda ile fikra. Wakauangalia ule mji wa Madina. Kwa waliokwenda Madina wajua ni mji ambao umezungukwa na milima kwa namna ambayo si rahisi watu kuuvamia, lakini wakenda wakaikuta sehemu moja na ni pana. Hii sehemu ndiyo sehemu ya watu kuingilia. Mtume akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, khandak, tutachimba maeneo haya, sehemu ya kutosha. Mtume akawaganya masahaba kumi kumi, nyinyi mwachimba hapa mpaka hapa, nyinyi ni hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Watu wachimba mchana na usiku, watu wafanya kupumzishana. Nyinyi chimbeni, mimi ndakunywa chai nyumbani, au ndakupumzika kidogo, ndakunwa maji, ndakufanya hivi naja. Ukifika na mwingine nenda nyumbani, nenda kuangalia familia. Ndivyo namna masahaba walivyokuwa wakichimba. Watu wachimba na dhiki walionayo haina mfano. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mazungumzo haya aliyazungumza katika Suratul Ahzab, na aliyazungumza kwa hali ya kuonyesha namna gani watu walivyokuwa. Mwenyezi Mungu asema wa idh zaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida wa idh yaqulu mpaka mwisho, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Mwenyezi Mungu asema wa idh zaghatil absaru, masahaba walifikia mahali macho yao yamekodoka, mtu kupepesa yuogopa. Wa balaghatil qulubul hanajira, nyoyo zimefikia kilele cha dhiki. Watadhunnuna billahi dhununa, kila mmoja yuwafikiria kivyake. Mwenyezi Mungu asema hunalika btuliya almu'minun, siku hiyo hapo ndipo mahali Waislamu walipewa mtihani. Wazulzilu zilzalan shadida, Mwenyezi Mungu asema nikawatetemesha. Tena siku nimewatetemesha sana siku hiyo. Turudi wakati watu wachimba shimo. Hapa ndio mahali tunaopataka. Angalia hii dhiki ambayo watu wanayo na masahaba wachimba. Kundi la Albara ibn Azib, katika wale 10 waliokuwa wakichimba, kuna kundi moja ambao ndani yao kuna sahaba aitwa Albara ibn Azib. Albara ibn Azib yutoa habari, na katika kundi hili Salman al-Farisi alikuwa hapo. Asema tulichimba tukafika mahali tuliona jiwe la ya'khudhuhu al-ma'awilu, hata tukilipiga na sururu lile jiwe halivunjiki. Tumejaribu tukashindwa. Masahaba wakamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, katika sehemu yetu tumepata jiwe hata tukilipiga na masururu halivunjiki. Mtume akamwambia, ngojeni nifike mimi. Mtume Muhammad akashuka sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaichukua ile sururu akasoma, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Kisha Mtume akainua ile Suru akajua, akainua akasema Allahu Akbar, akapiga. Alipopiga katoka cheche. Maswahaba wana dhiki, ndugu zangu, hawana raha, watu waogopa kuvamiwa, lakini Mtume angalie, awaonyesha maswahaba kwamba nyinyi mna dhiki sasa, mwavunjika moyo, lakini Uislamu hauende namna hiyo. Mtume apiga ukelele asema utitu mafatiha Faris, nimepewa funguo za Faris. Mtume na lile jiwe likavunjika sehemu. Mtume akainua tena Allahu Akbar, akipiga likavunjika tena sehemu nyingine. Mtume akasema Allahu Akbar, utitu mafatiha Kisra, nimepewa funguo za Kisra. Kisha Mtume akainua tena akapiga mara tatu baada ya kusema Allahu Akbar, lile jiwe likamalizika. Mtume akasema utitu mafatiha Sham, nimepewa funguo za Sham. Yani hii Mtume yuwazungumza ya kuwa baadaye Uislamu utaingia kote kote kutafuta iwa huko. Wanafiki wakaanza kuambiana salala, mtu kunywa maji washindwa, dhiki watu walionayo, makafiri watatuvamia. Muhammad yazungumza mambo ya Kisra, mambo ya kina Kaisar, mambo ya Sham, mambo ya wapi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alichokuwa akikiangalia yeye, alikuwa haangalii leo. Kweli yawezekana leo nina dhiki, kweli yawezekana leo sina raha, kweli yawezekana leo mambo yangu hayaendi, kweli yawezekana leo kazi zimeniharibikia, lakini mafunzo ya Mtume Muhammad usiiangalie kama leo, pambana kwamba leo mambo si mazuri, lakini huenda kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayajalia mambo yakawa mazuri. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Hakuambia masahaba maadamu tumevamiwa basi sisi leo nkunyosha mikono tuje tuuliwe tu. Hapana. Ukisoma katika Albidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir, wale matatar Maghol Mongolia walipoivamia Baghdad, yaliyofanyika ni mambo Waislamu walifika mahali wakanyosha miguu. Ukisoma katika taarifa wanasema Waislamu 100 200 wamewekwa mahali pamoja, halafu magholi mmoja awaambie haya, njooni wachinje mmoja mmoja. Sasa kila watu 200 kwa mtu mmoja, mtu yuenda anyosha shingo yuachinjwa. Haya, aje mwingine, mwingine yuenda anyosha shingo. Yani hata yale mawazo kwamba sisi ni 200, huyu mmoja tusikampiga. Pia Waislamu walikuwa hawana namna ule udhaifu uliokuwa. Yule kafiri afika mahali yule magholi awambia upanga umekusha makali, subirini naenda kule kama dakika 10 kutembea, nende nikautie upanga makali, hamna ruhusa kuondoka, mbaki hapa hapa. Na yule bwana yuwaenda, hawa hapa hata fikra ya kwamba basi kama hatuwezi tukimbieni, watu hawakimbii. Ndiyo udhaifu ambao Uislamu ulifikia. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kipindi ambacho Waislamu wana dhiki, kile kipindi ambacho Waislamu hawana raha, ndicho kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijenga zile hali za masahaba na akiwaonyesha masahaba hakuna kukata tamaa katika haya maisha. Leo yaweza kuwa mambo ni magumu, lakini ni lazima tupambane, huenda Mwenyezi Mungu kesho mambo akayafanya mazuri. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata akimtembelea mgonjwa, Mtume alikuwa hamvunji moyo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, miongoni mwa kosa kubwa ambalo sisi hulifanya ni kumtembelea mgonjwa, ukimwangalia namna alivyoshikika, ukaanza kuzungumza maneno ya kuambia watu wake, maradhi gani? Ni kansa. Kansa, maradhi makubwa ya mtu akimshika haya, Mwenyezi Mungu atuafu inshallah, Mwenyezi Mungu atuepole maradhi. Akimshika mtu yuaenda, alafu amwambia yule mgonjwa, ni kansa wewe, fulani ankufa na hiyo kansa, fulani ankufa na kansa, fulani hata ule tajiri fulani ule na pesa zake ankwenda mpaka India, yeye maskini. Sasa unapozungumza lugha hizi ule mgonjwa mpa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari mmoja katika masahaba watu wazima, mgonjwa Mtume akaenda kumtembelea, na tabia ya Mtume akaenda kumtembelea mgonjwa, akifika humwambia la ba'sa tahurun insha Allah. Na hii ndiyo dua kubwa ya kumwombea mgonjwa, la ba'sa tahurun insha Allah. Abdullah ibn Abbas yasema ndiyo dua ya Mtume akaenda kutembelea wagonjwa. Mtume alipomfikia yule bwana akamwambia la ba'sa tahurun insha Allah, yani kama nakuombea dua insha Allah utapoa, utakuwa tahara. Yule bwana akamwambia Mtume, madha qulta, umesema nini? Tahur, mimi nitapoa. Ashavunjika moyo yeye mwenyewe, ahisi kwamba hali nilionayo mimi ni ya kufa. Akamwambia Mtume, bal humma tafur ala shaykhin kabir tuziruhu alqubur, bali hii ni homa ambayo yatokota, tena homa hii imenipata mimi ni mtu mzima na natarajia homa hii itanipeleka kaburini. Mtume akamwambia okay, fanaham idhan, ikiwa wewe mwenyewe waona kwamba umevunjika moyo mpaka waona kwamba homa hii itakupeleka kaburini, sawa, ikupeleke kaburini. Yule bwana hakumaliza siku mbili akafa. Huyu bwana alipoambiwa na Mtume la ba'sa tahurun insha Allah, alikuwa yadhurika nini lao angelimwambia Mtume insha Allah? Hata kama atakufa, kufa ni wajibu, kufa ni faradhi, lakini nafsi ya Mtume kwenda kumwambia la ba'sa tahurun, yule bwana asimuonyeshe Mtume Muhammad kuwa mimi nishamaliza, nishakata tamaa. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, hapa ndio muone Mtume kwamba hata akenda akimuone mgonjwa ambaye mtu yule yuko katika hali mahututi, Mtume hatumii lugha za kumvunja moyo. Bali ndugu zangu wanazuoni katika vitabu, ukisoma katika masala ya kutembelea wagonjwa, wasema miongoni mwa adabu za kumtembelea mgonjwa, miongoni mwa adabu kwanza ni uende wakati ambao kwamba yafaa kutembelewa mgonjwa. Miongoni mwa adabu usikae sana. Miongoni mwa adabu ukifika umwambie maneno ya kumtia tamaa. Ikiwa yeye ashavunjika moyo, wewe ukifika mpe maneno ya kumtia tamaa, muondoshe katika hali ya kuvunjikiwa na moyo. Umwambie kwamba watu Mwenyezi Mungu akitaka upoe ni kun fayakun. Wangapi wameugua haya maradhi? Kuugua sio kufa, kuugua ni mtihani. Mwenyezi Mungu akimpenda mja humpa mtihani, na huu mtihani tu Mwenyezi Mungu wampa maneno ambayo yule mgonjwa ukiondoka yuahisi ya kuwa mimi nina watu wameni, ama kwenda kumtembelea mgonjwa, na tayari wewe unayekwenda kumtembelea umebeba ukorofi, usiende kumtembelea, usiende kumtembelea. Hayo machungwa yako na ndizi zako kula wewe. Maana sio mbeba machungwa na ndizi ampelekea mgonjwa hospitalini. Sasa ukifika maneno ya kuvunja moyo tu, wewe jitayarishe, wakati wote utakufa, kwa sababu maradhi haya ni makubwa, haya maradhi hayana tiba, watu wengi wamekufa. Umtajie mpaka matajiri ambao waliugua hayo maradhi wakenda mpaka India wamekufa hivyo hivyo, na wewe ni maskini, hata shilingi huna kwanza wewe. Si Uislamu, si Uislamu, na sio alivyokuja nayo, na sio mambo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu ndiye Mtume Muhammad, namna gani alikuwa hawavunji masahaba moyo katika hali zao. Bali ndugu zangu, ukisoma hata Qur'an, Mwenyezi Mungu amezungumza wengi ambao Mwenyezi Mungu azungumza watu walikuwa hawavunjani moyo. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, kuanzia siku alipomkosa mtoto wake Nabii Yusuf mpaka siku alipomuona tena Nabii Yusuf ni miaka 40. Katika miaka 40 yote familia yake walifika wakati wakakata tamaa kuwa Nabii Yusuf atapatikana tena. Nabii Yaqubu hakuwahi hata siku moja kuvunjika moyo. Nabii Yaqubu baada ya miaka 40 yeye ana matarajio kuwa iko siku mwanangu nitakutana naye, iko siku mwanangu. Mpaka watu walikuwa wakimuita mwanawazimu.
Familia yake ikimuona kuwa huyu baba hana akili, familia yake wamekata tamaa, lakini baba bado alikuwa anayo imani ya kuwa iko siku mimi na mwanangu Yusuf tutaketi tena pamoja tuzungumze. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Nabii Yakubu siku moja aliketi akamwambia watu wake, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, hapa nilipo mimi naipata harufu ya Nabii Yusuf. Kipindi hicho Nabii Yusuf ametoa kanzu yake ipeleke kwa babake. Kuanzia kulikotoka kanzu Misri mpaka Kanaan alipo Nabii Yakubu ni mwendo wa siku 7. Nabii Yakubu awaambia watoto wake wale walioko wale wa kike, awaambia inni la ajidu riha Yusufa, hapa nilipo mimi nainusa harufu ya Yusuf. Kisha akamwambia laula an tufannidun, lau nyinyi hamutosema nimepiswa, lau hamutosema nimepiswa. Ina maana watu wake ilifika mahali wamuona huyu mzee amepiswa, huyu mzee hana akili. Lakini mitume alayhi salatu wassalam ndivyo walivyokuwa. Na hata Nabii Yakubu alipokuwa watuma watoto wake ndio Misri, angalia lugha ya Qur'an, aliwaambia ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni Misri mkamtafute Yusuf na ndugu yake Binyamin. Wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa, msife moyo, nyinyi nendeni mkatafute tu mtampata. Msome Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotembelewa na wale malaika. Nabii Ibrahim ameketi nyumbani na mke wake, ghafla wakapita malaika watatu kwa sura ya binadamu, vijana barobaro, vijana watatu wakapita wakaja kumtembelea. Nabii Ibrahimu hajajua kuwa ni malaika, akaenda akachukua mbuzi akawachinjia, akawata mchomo ule mbuzi akawawekea wale, wakamwambia sisi ni malaika. Sasa Nabii Ibrahimu akawauliza, nenda wapi huku? Wale akamwambia sisi tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza tumekupitia tukwambie kuwa hivi karibuni utapata mtoto, mtoto ambaye atakuwa na ilmu sana, mtoto mpole utampata. Nabii Ibrahimu azungumza nao, ameketi, mkewe yuko nyuma yake, Mama Sara amesimama. Wakati huo Mama Sara ametafuta mtoto mpaka amefika miaka 90 hajapata, amekata tamaa kabisa kuwa mimi sipati tena mtoto. Wale malaika wamwambia huyu mkeo atakuzalia mtoto. Mama Sara akaonyesha kama kushangaa, manake mimi nimefika wakati nimekata tamaa. Wale malaika wakamwambia Nabii Ibrahim na kumwambia Mama Sara, fala takum min alqanitin, usikate tamaa, usife moyo. Kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwezesha kupata mtoto hata ukiwa na miaka 150, bora ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue. Na ni kweli Mama Sara akamzaa Nabii Ishaq mpaka kuendelea mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ukiuangalia Uislamu hivi ndivyo hali ambayo twafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiyazungumza haya twazungumza kuwa Muislamu hafai kukata tamaa katika maisha. Unapomuomba Mwenyezi Mungu dua, una matatizo, una dhiki, wainua mikono, waomba waomba waomba, na kila ukiomba waona hujibiwi, usikate tamaa, endelea kuomba. Mtume Muhammad asemaje? Asema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, Mwenyezi Mungu atamjibu mmoja wenu mwida hajakuwa na haraka. Usiwe na lazima muomba Mwenyezi Mungu leo, Mwenyezi Mungu kesho amekupa, au leo leo amekupa. Huyu Mwenyezi Mungu hana kazi nyingine, kazi za kujibu wewe tu. Wewe inua mikono uombe, omba mwaka mzima, omba miaka yote, omba tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana khiari kukupa hapa duniani, ana khiari kukupa kesho akhera, ana khiari Mwenyezi Mungu asikupe lile ambalo wamuomba, akupe jambo jingine ambalo ni zuri zaidi kuliko ile ambalo wamuomba. Kwa hivyo usikate tamaa Kwamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanipi yale ambayo nayakusudia. Mwanadamu anapokuwa na dhiki asikate tamaa, wala isifikie mahali mtu akawa na mawazo ya kujiua kwa sababu ya dhiki ambazo kwamba zimemzunguka. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad atuambia, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi fa in kana wala budda falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Mtu asiombe kufa kwa sababu tu ana matatizo yamemzunguka. Umesoma, umetafuta kazi mpaka umechoka upati. Kila ambalo kwamba umejaribu biashara, biashara haiendi. Ukiangalia mtaani kila mmoja hana habari na wewe. Mtume asema mtu asitamani kufa. Ukiona mambo yamekuzunguka ni dhiki juu ya dhiki, na waona ni afadhali ufe, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa kufa mimi ni bora niondoshe, lakini ya Rabbi, ikiwa kuishi ni bora, bado kuna mambo mazuri ambayo kwamba yaningojea huko mbele, ya Rabbi nijalie niishi. Bali ndugu zangu, kumalizia mazungumzo yetu, hata anayefanya madhambi namna gani, hufai kumkatisha tamaa, hufai kumvunja moyo. Asije mtu hapa akakwambia mimi nina madhambi, nina madhambi, ukayaona yale madhambi yake ni makubwa. Wewe jukumu lako mpe matarajio. Masala ya kusamehe madhambi mwachie Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mwasoma hadithi nyote mwajua hapa, yule bwana ambaye aliua watu 99 kisha akafikiria nataka nitubie, akaenda kwa bwana msikitini wafanya ibada, akamwambia nataka kutubia, nimeua watu 99, nifanyeje? Yule bwana akamvunja moyo, akamwambia wewe 99, wewe usamehewe, wewe ngojea ufe uingie motoni tu. Yule bwana akaona kama nikungojea kufa niingie motoni, wacha nao nimmalize nifikisha watu 100, na akamuua. Ikawa kwa jumla ameua watu 100. Kisha yule bwana akaketi akafikiria, akaona hivi inawezekana kweli Mungu asinisamehe. Akamtafuta mtu ambaye ana ilmu, akamueleza, na hadithi sahihi, mimi nimeua watu 99, yule wa 100 nilipokwenda kumwambia nataka kutubia, akanambia Mungu hawezi kumsamehe mtu kama mimi. Nikaona yeye pia nimtangulize. Sasa nimekuja kuuliza wewe. Yule bwana hakumwambia kuwa Mungu hasamehe. Yule bwana akamwambia hivi, yaonekana hii ardhi unayoishi haikukupenda. Hii ardhi ya kutuma kufanya maasi, gura hapa, nenda sehemu fulani utakwenda kukuta watu wafanya ibada, ishi na wao wafanya ibada, Mwenyezi Mungu inshallah atakusamehe. Yule bwana akatoka yuwaenda njiani, mauti akampata. Malaika wa adhabu wakashuka, malaika wa rehema wakashuka. Malaika wa adhabu wakasema huyu ameua watu 100 motoni. Malaika wa rehema wakasema huyu ametoka alikotoka yuenda kutubia peponi. Mvutano, wale mwetu, wale mwetu, wale mwetu, wale ni wetu. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akamwambia, ukifika pima hii ardhi alikotoka na anakokwenda, ile sehemu ambayo ni karibu wa huko. Jibril alipoipima ardhi ikaonekana anakokwenda ni karibu, alikotoka ni mbali. Malaika wa rehema wakamchukua. Hivi tunavyozungumza, mtu ameua watu 100 na yuko peponi, kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Natija nini? Hakuvunjwa moyo kwa sababu tu amefanya maasi. Na ndio hata wakati wa Mtume watu wamefanya madhambi makubwa makubwa. Wahshi, nimemzungumza mara kwa mara mbele yenu. Wahshi alimuua Hamza ammi yake Mtume na akampasua tumbo. Hindi akatoa vitu vya ndani, maini, mapafu, akawa vitafuna, akavitafuna tafuna kisha akavitema. Mtume alipomwona ammi yake namna alivyokatwa katwa, Mtume alikula kiapo akasema, nikiwapata makafiri katika vita vingine nitawakatakata watu 30 kwa ammi yangu mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia, la wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi, wenu waliouliwa ni mmoja, na ukiwapata kama watakulipiza kisasi utaua nani?
Hakuna 30 kwa mmoja, hakuna uadilifu huo. Mtume huyu huyu alipofutahi Makka, ameketi wazungumza na watu, ghafla amekuja Wahshi, yule aliyemuua ammi yake, nimekuja kusilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Kisha Mtume akamwangalia akamwambia, wewe ni Wahshi? Akamwambia naam. Wewe ndio uliyemuua ammi yangu Hamza? Akamwambia naam. Mtume akamwambia, hebu nieleze ulimuua vipi? Yule bwana akamweleza. Alipokoma Mtume akamwambia, mahali mimi nikiweko usikae mbele yangu, hilo tu basi, kwa sababu nikikuona namkumbuka nani? Ammi yangu Hamza, usikae mbele yangu. Na ndio maana Wahshi hakupokea hadithi ya Mtume hata moja, kwa sababu mahali Mtume akiketi Wahshi lazima aondoke. Amekuja Hindi, yule aliyetoa vitu vya nani akavitafuna, akaja mbele ya Mtume, nimekuja kusilimu, ashhadu an la ilaha, akasilimu mpaka akamaliza. Mtume hakumwambia sasa wewe motoni, kwa sababu hakuna kuvunjana moyo katika Uislamu. Ndugu zangu, maradhi ya kuvunjana moyo ni maradhi ya wanafiki. Wanafiki ndio ambao wapenda kuwavunja wenzao moyo. Mnafiki ndiye ambaye akikuona wafikiria kufanya biashara, mimi nitakufanya biashara hapa nje hapa, ala sabili mithal, hakupi moyo kwamba hapa ni barabarani, watu wapita, mahali pazuri. Yeye kitu cha kwanza atafikiria vipi atakuvunja moyo mpaka uhisi mimi nikianzisha biashara hapa nitapata hasara. Wanafiki ndio ambao ukimwambia nataka kufanya, mimi nataka kujenga mathalan, nimepata ardhi wapi? Nimepata ardhi huko maporomokoni huko, nataka kujenga. Hafikirii ya kwamba huyu yuwatafuta mahali pa kujistiri. Kitu cha kwanza atakuvunja moyo, bali wewe ishi, utakwenda kuishi huko msituni. Nani anakuambia duniani kuna mbali siku hizi? Ulimwengu wa leo kila mahali pamekuwa karibu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumuigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujifundisheni kuwapa watu fali, tujifundisheni kuwatia watu moyo, na ikiwa huwezi kumtia mtu moyo, na pia usimvunje mtu moyo, kwa sababu hiyo si katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.